Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjaminmahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo, si kwa akili zetu wala si kwa ufahamu wetu, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bado tunaendelea na somo letu lile lile, namna ya kulinda moyo wako, na leo tunaingia kipengele namba 7. Nilikwambia kuna vipengele namba 8 ambavyo vitakusaidia wewe ili moyo wako uwe salama. Sasa leo tunaingia kipengele namba 7, alafu Mungu akitupa neema tunamalizia kipengele namba 8, tunaingia tena masomo mengine ambayo Mungu ameweza kutupa ili tuweze kujifunza. Kwa hiyo tuko ukingoni kwenda kulimaliza somo letu ambalo linasema ya kwamba namna ya kulinda moyo wako. Niendelee kukushukuru sana wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu wakati tunaanza somo letu, kipengele namba 1 mpaka sasa tunaelekea ukingoni kwenda kumaliza vipengele vyetu 8. Pia hongera kwa moyo wako wa uvumilivu pale tulipokuwa tunachelewa kutoa somo, bado uliendelea kubaki na kusubiria somo pia na kutuombea ili somo liweze kutoka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa uvumilivu wako wa kuendelea kutusapoti, kusubiria pia somo au kipengele kilichokuwa kinafuata ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Sasa kwa wewe ambaye ndo leo umeweza kupata nafasi ya kutusikiliza, basi hapo tunavyozungumza tunaenda ukingoni katika kipengele namba 7. Sasa kama ndo umepata nafasi ya kutusikiliza, basi anzia kipengele namba 1 ili ujue walinzi wanaohitajika ndani ya moyo wako ni walinzi wapi na ni wakina nani, na kila mlinzi anatakiwa awe sehemu gani ili moyo wako uwe salama. Kwa hiyo anzia kipengele namba 1 alafu baadaye tuendelee na kipengele hiki namba 7. Sasa leo ulinzi unaohitajika ndani ya moyo wako ambao ni ulinzi namba 7. Ulinzi wetu unasema ili ulinde moyo wako hakikisha unamtafuta Mungu kila wakati. Ili ulinde moyo wako hakikisha unamtafuta Mungu kila wakati. Yaani kila kunapoitwa leo hakikisha ya kwamba unamtafuta Mungu wako kila wakati, kila saa, kila majira unamtafuta Mungu wako. Kuna wakati unapita katika maisha magumu, kuna wakati unapita nyakati ngumu, kuna wakati unapitia vikwazo vigumu. Usikate tamaa, hakikisha ya kwamba unamtafuta Mungu wako. Kwa hiyo moyo unalindwa kwa wewe kuwekeza muda wako, kwa wewe kuweka kipindi chako kwa ajili ya kusemezana na Mungu, kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kipengele ambacho tumekimaliza kile cha kipengele namba 6 kinasema ya kwamba ili ulinde moyo wako hakikisha unakuwa mtu wa maombi mara kwa mara. Sasa maombi ya namba 5 pia na neno, na ndio maana unaona kipengele namba 6 maombi, alafu kipengele namba 7 unamtafuta Mungu kila wakati. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba mwana wa Mungu, ili moyo wako uwe salama, hakikisha ya kwamba muda mwingi unatenga kwa ajili ya kusemezana na Mungu, muda mwingi unatenga kwa ajili ya kusoma Biblia, muda mwingi unatenga kwa ajili ya kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Sasa watu wengi tunashindwa kumsikiliza Mungu, au watu wengi mioyo yetu inamkosea Mungu kwa sababu hatuna muda maalum wa kuweza kumtafuta Mungu. Watu wengi tunasubiri ibada ya Jumapili hadi Jumapili, lakini hapa katikati pia kuna ibada ambazo zinaendelea kwenye makanisa yetu. So tunashindwa kuingia kwenda kumtafuta Mungu. Tunawekeza muda mwingi kutafuta vitu vya kidunia au tunatafuta vitu vya duniani, lakini tunashindwa kumtafuta Mungu.
Kwa hiyo ili moyo wako uwe salama, hakikisha unawekeza muda wako, hakikisha unatenga muda mwingi kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kuna wakati unapita kwenye magumu. Sasa ili magumu haya yote yatoke kwenye maisha yako, hakikisha unatenga muda wa kusemezana na Mungu ili haya yote magumu yaweze kutoka. Acha tuangalie katika kitabu cha Zaburi 34 na ule mstari wake wa 4. Biblia inasema ya kwamba nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Nalimtafuta Bwana katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 4. Na nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya magonjwa yangu yote. Inasema nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Kwa maana yake ule muda wakati upo kwenye magumu, mtafute Bwana atakujibu. Wakati upo kwenye magonjwa, mtafute Bwana atakuponya. Tenga muda wa kusemezana na Bwana, tenga muda wako ili uweze kulisoma neno la Mungu liweze kukaa ndani yako. Nilikwambia kipengele namba 1 ndio kipengele ambacho kimeweza kubeba vipengele vyote hivi ambavyo vinategemea kipengele namba 1. Ili moyo wako uwe salama, hakikisha unaweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Kwa neno la Mungu ndo linasaidia vipengele vyote hivi kuanzia cha pili hadi hiki cha 8. Kwa hiyo na kipengele namba 7 kinasema ya kwamba hakikisha unamtafuta Mungu mara kwa mara. Kumtafuta Mungu, nataka nisahihishe hapa. Kumtafuta Mungu sio kwamba kila kanisa unaingia, kila kanisa unaingia. Kumtafuta Mungu pia Biblia ndo Mungu ambaye tunaingia kanisani tunaenda kusoma hii Biblia. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa upo nyumbani, unatenga muda wako wa kusoma neno la Mungu. Unatenga muda wako kujifunza maandiko, unatenga muda wako kumsikiliza Mungu hata ukiwa nyumbani. Sio tu kwamba hadi uingie kanisani. Na wala sikatai kuingia kanisani. Tenga muda wa kwenda kanisani, madhabahuni, ukalie na Mungu wako, ukamwombe Mungu wako. Lakini ukiona ya kwamba umeshindwa kuingia kanisani kutokana na ratiba labda zinabana za kimaisha za hapo na pale, lakini hakikisha ndani ya wiki usitegemee tu tukutane ibada Jumapili hadi Jumapili. Tenga muda ndani ya wiki uingie madhabahuni, ukalie na Mungu wako, ukamwombe Mungu wako. Lakini hizi siku zingine za kawaida, hebu tenga muda wako wa kusemezana na Mungu, wa kumtafuta Mungu kwa kusoma maandiko, kwa kupitia vitabu mbalimbali vinavyohusiana na neno la Mungu. Hiyo itakusaidia ili moyo wako uwe salama. Kwa moyo unahitaji ulinzi wa wewe kuwekeza nguvu nyingi, kuwekeza time yako kwa wingi kwa ajili ya kusoma neno, kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Mwana wa Mungu, naona moyo wako haupo sawa. Mwana wa Mungu, naona Mungu hasemezani na wewe. Ni kwamba wewe haujatenga muda maalum wa kuweza kumtafuta Mungu. Sasa ili moyo wako uwe salama, hakikisha ya kwamba unamtafuta Mungu, unawekeza nguvu nyingi kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ili moyo wako uwe salama, hakikisha ya kwamba unamtafuta Mungu kwa wingi. Ewe kijana, ewe baba, ewe mama, ewe dada, tenga muda wako kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana kwa wingi, tena kwa bidii sana. Muda tulionao ni muda mchache. Muda tulionao ni muda mfupi sana, ambao mimi na wewe hatujui lini mwana wa Adamu atashuka au lini atakuja. Lakini nyakati ambazo zilitabiriwa kwenye Biblia tayari leo tunaziona, tayari zipo hewani. Mambo ambayo yalitabiriwa yatatokea tayari yalishatokea. Kwa hiyo hakikisha kwamba muda mwingi sasa, kama umeshaona hizi nyakati na majira haya tulionayo, kwa hiyo hakikisha ya kwamba muda mwingi unautenga kwa ajili ya kumtafuta Bwana, kwa ajili ya kumtafuta Mungu, ili mwana wa Adamu atakaposhuka basi akukute wewe upo kwa ajili ya kumtafuta Mungu, upo na Mungu wako umedumu naye. Kwa hiyo mwana wa Mungu, moyo unahitaji ulinzi wa wewe kuwekeza nguvu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Hiki ni kipengele namba 7. Kwa hiyo tunakuja kumalizia kipengele namba 8. Leo acha nikuache hapa. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.